Karibu katika Dira ya Magwiji Spoti. Mimi ni Art I Lemoka. Timu ya Kenya ilitoa nishani mbili zaidi kwenye michezo inayoendelea ya Deaflympics nchini Brazil baada ya kutoa shaba mbili kwenye mbio za mita 200 wanawake na mbio za kupokezana kijiti za mita 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne. Na kufikia sasa Kenya ina jumla ya nishani 16, dhahabu 3, fedha 4 na shaba 9, na inaongoza barani Afrika na kushikilia nafasi ya 12 duniani kwenye michezo hiyo inayokamilika kesho.
Beryl Wamira alimaliza watatu katika mbio za mita 200 kwa wanawake kwa kuandikisha muda wa sekunde 25.50 huku akiishindia Kenya nishani ya shaba nyuma ya Pamela Losenjo wa Ufaransa na Oceania Brown wa Marekani waliomaliza katika nafasi za kwanza na pili kwa muda wa sekunde 23.93 na sekunde 24.92 mtawalia kwenye michezo ya Deaflympics inayoendelea nchini Brazil.
So when I started the race, I was hoping to get the second position because I'd seen that the lady from France was very good and I knew she was going to get the gold. So I was really hoping for the silver, but I have an injury. So I tried, but almost at the finish line, I got beat. So bronze is better than nothing, and I'm thankful to God for that.
Kwenye mbio za wanawake za kupokezana kijiti 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne, timu ya Kenya Beryl Wamira, Anzanzi Nyondo, Rael Wamira na Linet Fwamba ilimaliza katika nafasi ya tatu kwa muda wa sekunde 51.15. Timu ya Ukraine ilitoa ubingwa wa mbio hizo kwa muda wa sekunde 48.96 na hiyo Marekani ikatoa fedha kwa muda wa sekunde 50.25. Idadi ya nishani za Kenya imeongezeka sasa kufikia nishani 16 kwenye michezo hiyo itakayokamilika kesho: dhahabu 3, fedha 4 na shaba 9. Aidha, Kenya inaongoza barani Afrika na kushikilia nafasi ya 12 duniani kwenye michezo hiyo.